Tuko na Yusuphu Mlela, one of the best mwigizaji ambaye amefanya makubwa sana kwenye tasnia ya filamu nchini Tanzania. Naye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kutoa shukurani hapa katika ukumbi wa Serena kwa ajili ya kumshukuru Mama Samia na kile ambacho ametuambia kuipeleka tasnia ya filamu kimataifa. What's your comment on that, my brother?
Kwanza ni tukio kubwa sana kiukweli. Tunamshukuru mama yetu kwa kutuangalia katika engo nyingine, kwa sababu hii nafasi ambayo ametupa sisi ni nafasi kubwa, na naona kabisa game yetu inaenda kubadilika katika engo nyingine kabisa. Yeah. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana sana, na leo ndio ilikuwa siku yake kwa ajili ya kumshukuru sisi kama wasanii wa filamu, kwa sababu ametuheshimisha kiukweli. Yeah.
Sisi kipindi tuko wadogo tumeanza kumtazama Yusuphu Mlela akiwa akiambatana na mwanao, mtu wa familia yako kabisa, Hemedy PhD.
Yeah. Yeah.
Kwa nini humleti Hemedy PhD kwenye his campaign? Ni anakataa?
Hapana, unajua kila mtu mimi binafsi kwanza nipo katika taasisi ya Mama Ongea na Mwanao. Yeye hayupo. Unajua
Kwa nini hayupo pia?
kila mtu ana ufahamu wake na jinsi ya kuangalia mambo, kwa sababu hichi kitu ni kiko wazi, hichi kitu ni kwa ajili ya wasanii wote. So kama yeye mwenyewe ataona kuna umuhimu wa yeye kuja huku, yeye atakuja, you understand, pasipo kuambiwa na mtu yoyote. Lakini fursa anaziona na matangazo yote anayaona. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe tu jinsi anavyoyachukulia mambo yake na kuyaweka katika upande wake. Lakini si kwamba eti mimi sishindwe kumchukua au yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe.
Lakini ushawahi kuongea naye mara kadhaa kuhusiana na hii kitu.
Of course anaona hivi vitu, anaona hivi vitu vipo. So ni yeye tu mwenyewe kuamua, you understand, ni kutenga muda wake. Kwa sababu unajua Papi ana mambo mengi sana, PhD ya Mtumbadi Papi ana mambo mengi sana. So huwezi kujua kila mtu na time yake. Lakini mimi ninapopata time naweza kushughulika kama hivi.
Papi bwana, juzi nimemsikia anaongea katika urafiki wenu tangu mmeanza katika tasnia ya uigizaji, nje ya tasnia ya uigizaji, hujawahi kugombana hata siku moja na Hemedy, wala hamjawahi kukwaruzana kwa kitu chochote.
Yeah. Yeah.
I was like kwamba hii haiwezi kuwa kweli bwana.
Bwana, ni kweli kwa sababu sisi ni familia kiukweli. Tumeanza muda mrefu sana kujuana, ukiacha tu kwenye sanaa, tujakutana sisi kwenye sanaa, sisi tumeanza kukutana maisha ya mtaani, you understand. Kwa hiyo sisi tunajuana vizuri sana, na hata zile quarrels ambazo watu walikuwa wanaona ni mashabiki tu walikuwa wanatugombanisha, huyu anaongea hivi, you understand. Lakini sisi wenyewe binafsi ni amani, na tunaongea kila siku ya Mungu. Jana, leo tutaongea kila siku ya Mungu, waga sisi tunawasiliana na kupeana details, kupeana moyo. Wakati mwingine mambo hayaendi, you understand, kwa sababu sisi binadamu. So sisi hatujawahi kugombana kiukweli, yani hilo ni kweli kabisa. Binafsi hatujawahi kugombana wala hatuna beef lolote.
Maswali mawili ya mwisho brother, nivumilie. Unahisi ni moment gani ambayo ilishawahi kutokea ukahisi inaweza ikawa sababu ya wewe kugombana na Hemedy?
Kiukweli hakuna moment yoyote, kwa sababu hata watoto tushawahi kupiga mtoto mmoja, lakini hatujawahi kugombana.
Sure.
No, yeah, kwa hata mtoto tushaichangia mtoto hatujawahi kugombana. So sioni kama kuna moment ambayo itasababisha mimi na mwanangu tugombane, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaelewana sana, tunasikilizana, tunapeana muda wa kusikilizana, na huo ndio urafiki wa kweli kiukweli. Na binafsi na appreciate sana mwanangu na namkubali sana, na nitamweka juu katika level yoyote dhidi ya mtu yoyote, kwa sababu sina rafiki zaidi ya yeye kiukweli. He's my friend na tunaheshimiana vizuri. Yeah.
Swali la mwisho kabisa, ukipata nafasi kuwa mmoja kati ya wasanii watakaochaguliwa na serikali kwa ajili ya kwenda kuitangaza Royal Tour, mkiwa mmeingizwa na nyinyi wasanii wa filamu nchini Tanzania, utaifanyia nini Royal Tour ibaki kama kumbukumbu yako ya maisha?
Kwa kweli kwanza hichi ni kitu kikubwa sana ambacho Mheshimiwa Rais ametupa sisi kama wasanii wa filamu. Kikubwa kama mimi nitabahatika kupata hiyo nafasi, na naomba kupitia kwako Mheshimiwa Rais, kama unaiona hii interview, ukinipa mimi nafasi, na naomba nafasi hiyo mimi niipate, nitatumia iwe chachu ya kwenda kujifunza kwangu, na kujifunza kwangu kutasaidia kuja kuinyanyua tasnia yetu ya filamu. Kwa mimi nikipata nafasi ya kwenda kule, mimi ni kujifunza tu ili niweze kuja kusaidia tasnia yangu, kwa sababu tasnia ya filamu inahitaji watu wengi, inahitaji elimu zaidi, inahitaji kujifunza zaidi ili kwenda katika level ya kimataifa. Binafsi nishawahi kufanya filamu ya kimataifa ambayo inaitwa Chumo, lakini haitoshi bado kuitangaza game yetu kimataifa, kwa sababu tasnia yetu sasa hivi nataka iende kimataifa. Tushafanya sana kindani ndani, lakini kimataifa ndio muhimu zaidi. So kama mimi nitapata hiyo nafasi, Maanake nitatumia kuja kuelimisha wenzangu jinsi gani ya kwenda kulikuza soko letu la filamu na kutengeneza ajira kwa watu wengine zaidi.
Na ukimsikia msanii amekaa tu labda na wanaye anaongea, Mama Samia rais wetu, kuna baadhi ya wasanii anawapendelea, anawaweka sana kwenye issue zake. Sisi hatuonagi kabisa. How do you feel ukisikia that kind ya hicho kitu mtu anazungumza?
Of course hiyo ni kauli ya kiwaki. Lakini mimi siwezi kumkataza mtu na mawazo yake. Unajua hii nchi ni nchi huru, kila mtu ana mawazo ya kuongea na uhuru ya ha. Kwa hiyo mimi siwezi kumkataza mtu kuongea vipi, lakini kwa mimi binafsi nitaona hiyo kauli ya kiwaki kwa sababu Rais Samia amekuwa ni mtu wa kusupport sana vijana na kutuweka katika nafasi. Unajua kinachotokea, unajua kila mtu anataka awe yeye, you understand? Kwa sasa Rais ana mambo mengi, hawezi kuja kwa kila mtu. You understand? So kama itatokea rais amekuja kwa mtu fulani, basi wewe chukulia normal, usichukulie eti kwa sababu eti sio wewe, you understand? Kwa kama utachukulia mambo kibinafsi, hiyo ndo lazima utaongelea hizo kauli.
Lakini hizo zipo sana mtaani.
Of course watu wanaweza wakaongea, ingawa mimi sijamsikia direct mtu fulani amezungumza, lakini hizo ni kauli, kwa sababu unapofanya jambo lako sio wote ambao watalikubali.
Sawa. Shukrani kaka.